Shughuli za uchukuzi katika barabara ya Nkubu kuelekea Meru hii leo zilikatizwa kwa zaidi ya saa 3 kufuatia maandamano ya kushutumu mauaji ya mwanablogu Daniel Muthiani almaarufu Sniper. Mamia ya wakazi, familia na viongozi wa kisiasa walifunga barabara kadhaa wakiwa kwenye msafara na jeneza la marehemu, huku wakiwataka maafisa wa polisi kuwakamata washukiwa wa mauaji hayo. Hata hivyo, afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma inasema inasubiri ripoti ya DCI ili kuwafungulia mashtaka washukiwa wa mauaji hayo. Mwanahabari wetu Laura Otieno ana taarifa kamili.
Taswira katika barabara ya Nkubu kuelekea Meru Jumatano asubuhi. Msafara huu uliojumlisha viongozi wa kisiasa, wanablogu na jamaa wa Daniel Muthiani Bernard almaarufu Sniper ukizunguka mjini. Mwili wa mwenda zake ulikuwa ukisafirishwa kutoka makafani ya Marimanti ambapo ulifanyiwa uchunguzi na kubaini kuwa Sniper aliuawa kwa kunyongwa. Waliohudhuria wakikashifu mauaji hayo waliosema yanakandamiza uhuru wa kikatiba wa kujieleza.
Na tuko na right of speech pia kuongea vitu zetu. Kama mtu amekukosea, kama nimeongea kitu imekusinya, we enda unishtaki, tukutane kotini. Msituue kwa sababu mtatumaliza sisi wote.
Kijana wetu aliuawa, so hatuna mambo mingi. Tunaomba DCI, tunaomba wa CS waharakishe hii maneno, sio kesho. Tunataka leo, by the end of the business today, hawa watu wakuwe wamekamatwa, wamewekwa ndani.
Vilevile, familia ya Sniper ililaumu asasi za usalama kwa utepetevu kwa kukosa kuwakamata washukiwa wa mauaji hayo.
Brother yake, mama yake wameonjeka, wamesoka, ni kumtafuta. Saa hii tunataka haki itendeke na serikali tusaidie.
I want to ask the homicide team, the president of this country, Dr. William Ruto, we shall not bury Sniper until such a time justice is served.
Hata hivyo, mkurugenzi wa mashtaka ya umma Renson Ingonga alipuuzilia mbali madai ya utepetevu na kusema kuwa afisi hiyo haijapokea ripoti ya mauaji ya Sniper. Ingonga anasema kuwa afisi yake ilifungua mashtaka dhidi ya mshukiwa Vincent Kirimi ambaye alishtakiwa kwa madai ya utekaji nyara. Aidha, Ingonga alisema kuwa mshukiwa huyo aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 20,000. Aidha, afisi hiyo ilitoa hakikisho kuwa itawajibika kesi hiyo itakapopata mwelekeo kutoka idara ya ujasusi. Daniel Muthiani Bernard almaarufu Sniper alitoweka tarehe 2 mwezi Disemba na mwili wake kupatikana wiki 2 baadaye katika mto Mutonga, kaunti ya Tharaka Nithi. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.